Yangu, hatima yangu. Kwa hatima ya mtu ipo kwenye ardhi. Unaposikia ardhi ni hatima ya mtu. Amen. Kwa tumesoma maeneo mbalimbali, tukasema kwamba leo tunafanya toba, na tumesema kwamba toba yetu kubwa sana ni katika kile ambacho labda tumebebeshwa ambao si ya kwetu, na tukasema kuna toba aina kadhaa, lakini sina muda wa kuzungumza. Lakini muhimu sana kuulizia habari ya nini kilichofanyika zamani. Kitabu cha Kumbukumbu 32 mstari wa 7, Kumbukumbu la Torati mlango wa 32. Nimefungua hapo? Mstari wa 7. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka vizazi vingi, muulize baba yako na atakuonyesha, wazee nao watakuambia. Angalia, kumbuka siku za kale, tafakari miaka vizazi vingi, muulize baba yako na atakuonyesha, wazee nao watakuambia. Kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kuvielewa kwamba okay, sisi tunaishi lakini hatujui baba zetu waliishi. Kuna vitu vingine tunarithi lakini hatujui kumerithi nini. Kumbuka siku za kale, tafakari mambo ya vizazi vingi, kwamba vizazi vingi vimepita wapi, nini kilifanyika katika maisha yetu. Okay, adui alipata nafasi ipi katika maisha yetu, akaingilia maisha yetu. Kumbuka, neno kumbuka kibibilia ni neno lilobeba vitu kama saba. Vitu kama saba, neno kumbuka. Ukisikia neno kumbuka kibibilia, beba vitu kama saba. Jambo la kwanza iliyobeba, imebeba habari za mamlaka. Jambo la pili, imebeba kiwango cha urithi waliobebeshwa wale watu. Kumbuka. Manake kitu kumbuka manake ni kitu kilichofanyika. Naongea na watu nasikia? Amen. Sasa ardhi, nimesema ardhi inakumbuka nini kilichofanyika zamani. Sasa kile ambacho kimefanyika zamani ina uwezo mkubwa sana kumweka chini mtu yaani chini ya kiwango, kuweka chini ya kiwango. Unapoishi chini ya kiwango kuna vitu havipiti kwako. Sababu ardhi kazi yake inasema huyu mtu bwana, kuna moja, kuna mbili, tumekumbuka. Okay? Sasa wewe kazi yako ni kufuta ile kumbukumbu. Kumbuka siku za kale, tafakari. Kutafakari maana yake ni kujua kwamba okay, nini kilifanyika zamani. Amen. Vizazi vingi maana yake vizazi vilivyopita kwenu, nini kilichopita kwenu? Adui amepata wapi mlango wa kushambulia maisha yenu? Okay. Mlango upi ambao adui ana uhalali wa kuingia kwenu kufanya anachotaka? Mfano, Yesu amesema kwamba unapoangalia ardhi za kwenu, okay, kama kuna watu waishi kwa miaka mingi, unajua kuna shida kwenye ardhi. Okay, labda kuna kiwango fulani cha maisha ambao hamfiki, kuna stop kwenye ardhi. Labda unamuomba Mungu, kuna mahali ambapo unatamani ufike lakini ufiki. Kuna kitu imewekwa kwenye ardhi kwamba stop iko hapo, kwamba hakuna kuvuka, sababu kuna kiwango cha ambacho imewekwa na sheria. Sasa wewe kazi yako ni kukumbuka kwamba nini kilifanyika. Ndio maana Yesu anasema kwamba okay, unaposikia sauti ya udongo usipuuze ile sauti. Sababu ile sauti uliyosikia ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa unachosikia ndicho kilivyo, ndivyo ilivyo. Ulichokisikia. Anasema tafakari, tafakari. Sababu angalia nini kilichofanyika. Muulize baba yako atakwambia, wazee watakupa habari. Wazee ni akina nani? Wazee waliopita zamani. Sasa ni kweli kabisa kizazi hichi hawana muda wa kuulizia mambo yao au mambo ya vizazi vyao. Nani siku nani anakuwa na tabia kuuliza kwetu walipitaka wapi, nini kilichofanyika kwa nani, wanakuwa na tabia. Asante sana kwa sababu babu yupo. Barikiwa mwinjilisti. Sasa wengi hawana muda sasa hivi, wanakimbizana maisha. Mimi kuna kipindi kwetu walikuwa wanakufa sana. Walikuwa wanakufa sana. Siku moja nikamuita, nikamtafuta babangu mkubwa alikuwa hajafariki watu. Nikamwambia, hebu nipe historia ya boma letu lote.
Nipe historia yote. Kuanzia babu wa kwanza mpaka babu mzaa baba yangu. Akaanza kulipa kwa sababu historia ni moja imeanzia. Akanipa historia kote mpaka Arusha. Akanipa historia, akaniambia kwamba kulikuwa na sheria hii na hii na hii na utaratibu ilikuwa imewekwa. Lakini tulipoingia kwenye Ukristo tuliacha hicho kitu. Okay, nikajua hicho kitu wameacha wao, lakini sheria inadai. Sikiliza. Wachawi wanafanya mitambiko leo. Na kwa nini wachawi wanafanya mitambiko? Mpaka leo. Umeshajiuliza kwa nini? Eh? Kwa nini? Samahani kwa nini? Wanatuliza nini? Mizimu yao wanyamaze. Wanaeleza ile taratibu za kwao. Lakini huko wana nini? Haikuma hadi baadaye vizazi vingine vitakapokuja havitafanya hicho kitu. Itawaathiri vizazi vingine. Sababu naona kwamba Mungu alimtafuta mtu atakayetengeneza boma mahali palipo bomoka. Mahali palipo bomoka asije akaharibu nchi. Kwa hiyo nasema mahali palipo bomoka. Hebu sema mahali palipo bomoka. Nimesema watu walioko nje waingie kanisani. Tuko ibadani, tunaeleza na neno sasa. Wasiongee huko nje. Amen. Watu waliokuja kanisani waingie kanisani. Haleluya. Sasa kwa nini, angalia, wanapozidi kufanya yale matambiko wanazidi kunyanyua hasira ya Mungu katika vizazi vingine. Sababu mizimu wakiitwa wanakuja wanafuata taratibu. Okay, nani ambayo okay aendelezi hichi kitu? Okay, huyo ambaye haendelezi mpigeni. Hebu sema mpigeni. Hebu sema mpigeni. Sasa kwa uzao huku mchini wanapata nini? Shida. Kwa sababu kuna sheria, amesema kuna sheria ambao wewe huwezi kuifanya. Hivi leo ukiambiwa leo utabikia mara tatu kwa mwaka unaweza? Na wanaangalia wale wazee, wanaangalia mbuzi na kondoo mzuri aliyenona, hawataki mchezo. Na ukipeleka kitu ambacho sio, wanakurudisha nacho na kulipiza kisasi. Wanakuambia lipa mara tatu au mara saba. Kwa nini? Kuna sheria zao. Sasa leo kwetu walikuwa na nyonga dume 9. Okay? Mimi leo naweza kutoa dume 9. Naweza kutoa dume 9. Familia inaweza kutoa hicho tena. Okay? Sasa kwa sababu sasa waliacha, walipoacha watu wakaanza kujinyonga kwa sababu ya sheria halisi. Kwa hiyo nilipopata habari, angalia nilichokifanya, nimeingia kwenye toba. Nimeingia kwenye toba, nimefunga ule mlango wa ile uhalali wa ile sheria ya ile sadaka. Hapo nikashiria damu ya Yesu nisaidie. Nilipoashiria damu ya Yesu nisaidie, angalia nilichokifanya. Okay? Nikafunga ule mlango, nilikuwa na dume langu moja, nilikuwa nataka nibadilishe kwa ng'ombe wa maziwa. Nikamtoa ule dume kwa mfano wa ile sheria. Nikafunga mlango wa mauti. Hawajafa tena watu ovyo ovyo. Piga Yesu makofi kwa ajili hiyo. Maana Mungu anasema na nilimtafuta mtu, amesema na nilimtafuta mtu atakayetengeneza boma mahali palipo bomoka. Mungu atafuta watu, anatafuta mtu. Ushajua historia ya kwenu, wewe tafuta kile ulichokuwa unafanya, wewe unatoa kitu kimoja, sababu kazi ya damu Yesu ni kukusaidia wewe sasa, angalia, kuvuka ile kiwango. Yaani wewe ile kiwango chao, lakini unatoa kitu kinachoitwa mfano. Kwa hiyo wakijaga mfano huwa mauti ikiingia kwetu. Yaani mauti ikitaka kuingia kwetu lazima ianze kwangu, nipewe ripoti. Fulani anakufa. Okay? Nampigia simu fulani. Kuna moja, kuna mbili, natoka tufanye toba. Sasa akishipaza shingo huwa basi, akikataa basi wanaachia. Sababu mauti inakuja kisheria kabisa. Inaanza kwa sababu aliyetoa sadaka ni mimi. Mwenye ufungua ile familia ni mimi. Kwa hiyo ina maana kama mtu labda amepitiliza ameenda kwa miungu mingine, na tumesemaga tu kama mtu akienda kwa miungu mingine hakuna ushirika. Miungu mingine maana yake ameenda kwa mganga kienyeji. Hakuna nini? Ushirika. Kwa sababu ushirika ndio nayo kwa Yesu ni mtu akae kwa Yesu, sio kwa miungu mingine. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kumbuka anasema kwamba na nilitafuta mtu, na nilitafuta mtu. Ezekiel 22:31. 30, 31. Kumbuka. Kwa nini anasema kumbuka? Sababu umeshakumbuka, okay, nini kilifanyika? Kuna mtu ambaye ameonyesha labda kuna damu kwenu. Kuna damu, kuna damu, kuna damu. Nimeshakwambia kwamba ardhi yenye damu. Nimeshakwambia hivi, ardhi yenye damu ina uhalali wa kuwa watu kwenye familia kwa historia mpaka kiwango cha ile damu iliyomwagwa ifike ile kiwango. Sasa kama yuko mtu atakayesimama ajili ya kufunga ule mlango.